Amen. Sifa kubwa ya ukombozi ni kuleta nini? Ni kuleta nini? Upatanisho. Sasa jambo la pili, kupitia upatanisho wake watu walio na imani katika yeye na wenye kutubu pia hukombolewa kutoka katika mauti. Kupitia upatanisho wa Mungu ndani ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya kazi katika eneo la ukombozi. Ndio maana nasema wala pasipo damu hapana ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu inafanya kazi katika utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ututakase kwa ile kweli, na ile kweli ni neno lako, na neno linalozungumzwa hapa ni Yesu, na huyu Yesu ndio huyu aliyetolewa kuwa sadaka. Ututakase kwa ile kweli, na ile kweli ni neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu inafanya ukombozi, inafanya utakaso. Kama inatutakasa, kutakaswa ni kutengwa, ni kufanya kuwa maalum kwa. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kuwa maalum kwa ajili ya kutakaswa. Lakini kutakaswa ni kusafishwa. Kwa kama unatengwa, maana yake kuna kundi ambalo ulikuwa. Hilo kundi lile kundi la dhambi. Sasa unapotengwa ama unapotakaswa, maana yake Kristo kuja kwake, kutoa mwili wake, kupigwa msalabani, kutokwa na damu tena sehemu saba za mwili. Maana yake nini? Maana yake sasa, ukiangalia kwenye mikono kuna mambo ambayo siwezi kueleza kwa sababu sasa sifundishi kwa kina sana, lakini kwenye mikono damu zinatoka kwenye mikono upande wa kuume, damu inatoka upande wake wa kuume wa mkono wake, ni nguvu ya kuweza katika utendaji wa kiroho. Iliyotoka mkono wa kushoto ni nguvu ya kutuvuta katika ushirika katika maisha yetu sisi na Kristo. Iliyotoka ubavuni mwake, sehemu za ubavuni mwake ina tafsiri zake, iliyotoka kwenye miguu.